Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Bilionea mdogo zaidi kwa umri barani Afrika kwa mujibu wa jarida la biashara la Forbes, Mtanzania Mohamed Dewji ametekwa nyara na watu wenye silaha katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Maafisa wa polisi wanasema Dewji mwenye umri wa miaka 43 alitekwa nyara asubuhi wakati alipokuwa akienda kwenye mazoezi. Utajiri wa Dewji unatajwa kuwa dola bilioni 1.5. Anamiliki kampuni ya Mohammed Enterprises inayofanya biashara mbalimbali katika mataifa yapatayo 10. Kwa sasa naungana basi na mwandishi wetu Halima Nyanza akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Halima. Halima, hebu tueleze ilikuwaje katika huo utekaji nyara, taarifa ambazo mmezipata?
Kwa taarifa ambazo tumezipata zilizotolewa na watu walioshuhudia tukio hili na pia vyombo vya usalama, tukio hili lilitokea leo alfajiri katika hoteli moja maeneo ya Oyster Bay jijini Dar es Salaam, ambapo inasemekana kwamba kulikuwa na watu katika gari wakimfuatilia Mohamed Dewji katika eneo la hoteli hilo ambapo alienda kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo ya kawaida, na ndipo alipotoka katika gari na kupiga risasi juu na hatimaye kumkamata na kuondoka naye. Lakini pia taarifa ambazo zimeelezwa kwamba Mohamed alikuwa katika eneo hilo bila kuwa na ulinzi wowote na kwamba alikuwa mwenyewe, kitu ambacho pia kilishangaza wengi, na hiyo pia ilitokana kutokana kwamba katika eneo la Dar es Salaam ama katika mji wa Dar es Salaam hali ya usalama ambayo imemfanya asiwe na wasiwasi wowote kama kuna tukio lolote ambalo linaweza likamtokea.
Polisi bila shaka wamezungumzia, wao wanasemaje?
Mpaka sasa hivi taarifa ambazo zimetolewa na polisi ni kwamba bado hajapatikana na kwamba wale watu ambao walihusika, waliokutwa ama waliomteka nyara pia mpaka sasa hivi bado hawajapatikana. Lakini pia kuna takriban watu kadhaa wanashikiliwa na polisi na tayari wengine wamehojiwa kufuatia kwa tukio hili, kuhusika labda na tukio hili. Kumbuka kwamba tukio hili licha ya kusema kwamba waliohusika ni raia wa kigeni ama watu kutoka nje, lakini pia polisi wanasema kwamba mpango pia labda ulipangwa na wananchi ama raia wa Tanzania, hivyo kwamba katika uchunguzi wa awali ama katika upelelezi wa awali watu kadhaa wamekamatwa ili kuhusishwa na taarifa za uchunguzi wa awali, na kwamba pia polisi waliripoti kwamba bado wanafanya uchunguzi ama operesheni zinaendelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika maeneo ya mipaka, uwanja wa ndege na pia katika mahoteli, na hususan pia kufanya msako kwa wageni ambao wapo katika mahoteli, kwani kutokana na taarifa ambazo kwamba wale watu waliohusika na tukio hili ni wageni.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu Halima Nyanza akiwa jijini Dar es Salaam. Na basi hii ni Dira ya Dunia.